Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady na Pito mtoto wa Zari the Boss Lady, mtoto wa kwanza wa Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake huu wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha Zari akiwa na mwanae kipenzi Pito. Lakini Juma wa Lokole amekuja kutia neno kwenye moja ya video hii hapa. Mashabiki mbalimbali na wao wamekuja wakaandika maoni yao kulingana na hiki kitu ambacho ameweza kukiandika Juma Lokole. Juma Lokole alikuja akasema kwamba Zari na mwanae wa kwanza, Zari na mwanae wa kwanza, ila Zari anajua kulea sana watoto. Zari the Boss Lady ni moja kati ya mama ambaye anajua kulea sana watoto. Akaendelea kwa kusema kwamba sasa mwangalie Mwajuma binti wa Kigogo, ana mtoto mmoja lakini kachakaa na kupauka. Mwangalie Mwajuma binti wa Kigogo, ana mtoto mmoja lakini kachakaa, amepauka vibaya sana. Kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za kukimbia. Kwa waliosoma Cuba watakuwa wameshamfahamu Mwajuma binti wa Kigogo. Kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa.
Dude, I love it.
Oh yeah, no problem. Chilling.
Chilling. I see you. I see you.
Nafikiri umeweza kuitazama video ambayo inamuonyesha Pito mtoto wa Zari the Boss Lady akizungumza na mama yake mzazi ambaye ni Zari the Boss Lady. Juma Lokole amempa maua yake Zari the Boss Lady kuwa ni kati ya wamama ambao wanafahamu kulea, wanajua kulea, ni mama bora. Kwa hiyo Juma Lokole anaungana na wale ambao huwa wanamsifia sana Zari the Boss Lady na kumwagia sifa nyingi kwamba yeye ni mama bora, jambo ambalo limepelekea mashabiki wengi kuandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Juma wa Lokole baada ya kuposti video hiyo na kuandika caption kama hii hapo. Huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kwa nini anatembea na vibenteni wakati ashakuwa mtu mzima? Kwa nini anatembea na vibenteni wakati ameshakuwa mtu mzima? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huna lolote hapo, wewe ushamtamani mtoto wa watu. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu analingana na bwana yake jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa yeye kila kukicha anafanya surgery, sisi hatuna pesa hizo, ndo maana unamuona anatundika tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma, hebu nipe namba ya mtoto wa Boss Lady jamani, namba ya Pito. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari amfiche tu, maana Juma ashamsifia ameisha huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma hapo nyuma pameloa lo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mbona kama yule mmewe jamani. Lakini huyu akaandika maoni yake akisema kwamba mtoto anafanana na baba yake wa kambo jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma hapo unatamani Zari akuozeshe. Lakini Juma thank you. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ushakatamani katoto ka watu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tofautisha malezi ya mtu mwenye pesa na mtu asiyekuwa na pesa. Kisha akamtagi Juma Lokole, tofautisha kati ya malezi ya mtu ambaye ana pesa na mtu ambaye hana pesa, yani hana maokoto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa huyu Shakibu sio wako sawa jamani, lakini sawa sawa mewe, lakini dogo kama baba yake wa kambo, lakini Mwajuma binti wa Kigogo. Kaeka emoji za kucheka, kaeka emoji za kunyoosha mikono, eti Mwajuma binti wa Kigogo. Lakini huyu hapa Juma tuache jamani kidogo. Lakini huyu hapa mtoto wa Mwajuma hajachakaa jamani, mbona ananoga Wewe kaka jamani, mbea sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba linafaa kwa matumizi yetu ya usiku. Lakini huyu akaja akasema hapa nina watoto wanne, mbona sijapauka hivi, sijapauka jamani. Lakini huyu hapa akasema huna lolote, huko nyuma pana kuwasha tu. Lakini huyu hapa we Juma umemwona wa kigogo tu. Juma Walokole wewe umemwona mtoto wa kigogo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo aweke chini ndo aweke nchi 32 ukutani. Maoni kwa kweli ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuweza kuposti video hiyo. Ni video nadhani ameiposti kwa mara nyingine tena video hii. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.